Hapa limeuliza, anasema kutoka damu kama hedhi, mimba ya miezi 2. Anasema ana mimba ya miezi 2 lakini anakuwa anatoka damu kama yuko period. Katika hali ya kawaida tunasema kwamba mwanamke akiwa amebeba ujauzito kuna kitu huwa kinaitwa implantation bleeding. Sawa eh? Kitu ambacho ni implantation bleeding ama hali ya implantation bleeding ni kwamba mwanamke anaweza akaanza kutoka damu wiki moja au wiki 2, wiki moja mpaka wiki 2 baada ya mwanamke kubeba ujauzito. Kinachokuwa kimetokea pale ni kwamba mwanamke amebeba ujauzito, yani kwamba yai la mwanamke limekutana na mbegu za mwanaume likatengeneza kijusi. Kile kijusi huwa ina maana urutubishaji wa yai huwa unatokea kwenye mirija ya uzazi. Baada ya hapo yai huwa linasafirishwa linakuja kwenye mji wa mimba ambapo linatakiwa kutungwa na kupandikizwa ili kuweza kuanza kukua ile mimba. Katika hali inayokuwa inaendelea kwenye mji wa mimba ni kwamba mji wa mimba sasa kuta zake huwa zinakuwa zimejaa, kwamba kuta za mji wa mimba huwa zinakuwa zimejaa, zinakuwa na mirija na mishipa ya damu mingi na zinakuwa na nyamanyama nyingi ambazo ziko tayari kulipokea kile kijusi na kukipandikiza pale. Ile mishipa ya damu mingi huwa inalenga kwenda kuprovide virutubisho pamoja na hewa kwenye kile kijusi ili kiweze kuendelea kukua. Kwa hiyo kinavyokuja kujipandikiza hapa kile kijusi huwa kinatengeneza lile kondo la uzazi ama placenta. Ina maana placenta ni namna ambapo mtoto na mama wanaweza wakawa wanawasiliana kwa kubadilishana hewa na virutubisho. Kwa hiyo anapokuja ile placenta au kondo la uzazi linapokuja kujiattach kwenye hizi kuta za mji wa mimba, huwa kunakuwa na leaking of blood, kunakuwa na damu, baadhi ya damu huwa inavuja. Kwa hiyo mwanamke ndo anaweza akawa ana notice hii hali kwamba anaweza akawa anajiona kama anaingia period. Huwa inakuwa na sifa zifuatazo: implantation bleeding. Huwa inakuwa na mild lower abdominal pain, maumivu ya tumbo ya chini kidogo, na huwa mwanamke anakuwa anatoka damu, damu ambayo huwa inaweza ikawa brownish red na nyingine inaweza ikawa nyekundu kabisa kama damu, na inatoka siku 3 mpaka siku 2 mpaka 4. Baada ya hapo huwa inakata. Kwa hiyo unaweza uka misinterpret kama ni period au ni menstrual bleeding, lakini baada ya hapo mwanamke huwa anaweza akawa asiwe anaingia period kwenye miezi inayokuwa inafuata. Lakini katika hali ya kawaida kama unatoka damu kila mwezi na una ujauzito, hasa ujauzito wa miezi 2, inamaanisha kwamba implantation bleeding ilikuwa imeshapita kwenye mwezi wa kwanza. Implantation bleeding huwa inatokea kwenye mwezi wa kwanza. Ina maana kama una ujauzito wa miezi 2 na kuendelea na unatoka damu, inamaanisha kwamba kuna dalili kwamba ujauzito unaweza kuwa unatishia kutoka.